Cheza mechi tuipambanie club. Kwa hiyo ushindi huu umetupa nafasi kubwa kwenye kundi yetu, na naamini tutaendelea hivyo hivyo, tupambane tupate hicho tunataka.
Kiujumla kundi unalionaje mpaka sasa hivi?
Haipo wazi tu, na sisi tunatakiwa tufanye kazi. Mechi inayofuata tunatakiwa tufanye kazi mpaka tumalize, ndio tunajua sababu nani position yetu, lakini naamini tutavuka.
Hizi fujo ambazo leo hii zimetokea, labda nyie kama Simba mmeonaje mchezo wa marudiano kwa timu ambazo mtaenda kule?
Mechi tu, najua hii nani ni Confederation hii.
Kwa sababu niwapongeze kwa sababu wamecheza vizuri. Pia naweza nikasema kwamba Berkane na wenyewe wamekosa ushindi kwa sababu wamepaniki, ni kitu ambacho kimewakosti, kwa sababu nimeona fujo nyingi ambazo wamefanya ndani ya uwanja na viongozi wao wameshindwa kutuliza ile ghasia ya wachezaji ambao imejitokeza ndani ya uwanja. Kifupi kwamba Berkane wamepaniki. Pia Simba walikuwa na hasira kwa sababu walifungwa kule, kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo inabidi wachukue matokeo mazuri kwa sababu ni nyumbani.
Mna kitu gani cha kujifunza katika michezo hii Simba ambayo imecheza?
Kitu cha kujifunza.
Mpira, lakini sisi tunawaachia tu wao wenyewe na mambo yao. Sisi tunajiconcentrate kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri na tunashinda katika mechi zinazofuata.
Neno moja kwa watu ambao waliwapokea hapa nchini na kuwapa kila mbinu, na leo hii sasa mmewafunga mdomo.
Watu wanaowapokea sisi tunawapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, kwa sababu unajua binadamu anapokosa furaha anaweza akaamua kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kwa kuwa wao wameona kwamba hilo ndio jambo ambalo linawapa furaha, tunawapongeza kwa kazi hiyo, waendelee. Timu nyingine itakuja hapa tarehe 4, tunacheza mechi tena, tunategemea. Kwa hiyo watakapokuja wakawapokea, hamna shida, sisi tunawapongeza sana. Ni kazi nzuri wanaifanya, kwa maana kwamba wanatoa uwakilishi wa opponents.
Katika michezo inayofuata.